Pamoja na kwamba Bwana Mathew Onesmo kwa jina ni mwanafunzi yuko chuo kikuu, lakini pia alikuwa ni mwanafunzi akiwa chuo kikuu kule Iringa, aliendelea kuandika kitabu cha kwanza cha falsafa ya haki na sasa ametengeneza kitabu kingine cha pili. Maana yake nini? Ni kwamba kuwa mwanafunzi haikuzuii kufanya shughuli zingine nyingine zaidi ya kuwa unasoma. Ujumbe wa msingi hapa ni kwamba kwa wanafunzi wengine ambao mko vyuo, kwamba kwenda chuo kikuu ni sehemu ya kuanza kupractice na kujifunza yale ambayo unategemea kuja kuyaishi baada ya kuwa umemaliza chuo. Ni sehemu ya kufanya majaribio ya kile ambacho unategemea kuja kukifanya utakapokuja kuishi maisha ya mtaani. Bahati mbaya ni kwamba mifumo yetu ya elimu sasa hivi, mtu anafika chuo anakaa mwaka wa tatu wa kwanza mpaka wa tatu wa nne, kazi yake kubwa inakuwa ni kusoma, kulala na kusali kama wanasali hata, maanake hata kusali na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo sasa huo utatu ukiendelea hivyo utakufanya muda mwingi unakuwa nje ya yanayoendelea kwenye dunia, nje ya yale mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu ya kawaida. Chuo ndio sehemu ya kutaka kuhakikisha kwamba kile unachofundishwa unakipima hapa hapo, wakati huo unakifanyia majaribio. Kama unafanya biashara, unasoma masomo ya biashara, unafanya kidogo na biashara, unasoma masuala ya sheria, unaanza kuandika andika na mambo ya kisheria kama anavyofanya Onesmo. Lakini pia na sisi wengine tulikuwa tunafanya hivyo, tulikuwa chuo vikuu, lakini tulikuwa tunafanya hizi kazi za haki za binadamu. Ndio maana leo tunakuwa tunafanya hizi kazi. Kwa hiyo nimpongeze sana Bwana Onesmo Wajina kwa kazi ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nilivutiwa wakati natafutwa kabla hajamaliza hata degree ya kwanza na hicho kitabu cha kwanza, nikaona kwamba ni mwanafunzi ambaye anatakiwa kushikwa mkono ili aweze kufika mbali, kwa sababu kwa dunia sasa hivi hatuna waandishi wengi na hatuna wasomaji wengi. Dunia sasa hivi ina changamoto kwa sababu watu hawaandiki, lakini watu hawasomi. Tuna changamoto kubwa sana ya hilo katika dunia ya sasa, hasa Tanzania. Tuna changamoto kubwa sana ya watu kujiongeza kusoma, lakini pia kuandika. Sasa kilichoandikwa kwenye kitabu hiki ni maisha yetu ya kila siku, kwa sababu tunazungumzia haki jinai, haki madai, ambayo ndio maisha yetu ya kila siku. Migogoro kwenye jamii ipo, migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi, migogoro ya familia ipo, lakini migogoro ambayo inapelekea watu kuwa na makosa ya jinai nayo ni mingi. Kwa hiyo ni muhimu Watanzania wakaendelea kuelimishwa kwa lugha laini kama na nyepesi aliyotumia Bwana Onesmo kwenye kitabu hiki. Maanake ni nini? Kwamba wanasheria wengine wote na wanafunzi wengine wa sheria tuanze kuangalia changamoto zilizoko kwenye jamii na kuanza kuzitafutia majibu. Na tatizo lililo kwenye jamii kubwa ni Watanzania kutokuelewa sheria na haki zao. Kwa hiyo kama tungekuwa tunafanya kama anavyofanya Onesmo, wasomi wote tukafanya hivi na tukatumia mitandao vizuri kuhakikisha kwamba vitabu kama hivi vinawafikia watu hata kwa njia ya nakala ambayo ni laini ya kwenye mitandao, wengi ikawafikia wakasoma. Ni jambo la muhimu sana kuona kwamba tunataka kuwasaidia Watanzania waweze kuelewa sheria na haki zao. Pamoja na kwamba ziko taasisi zinafanya hizi kazi, lakini wakili au mwanasheria au msomi mmoja mmoja, kila mmoja akiamua kumuelimisha jamii, jamii yetu itapata elimu, lakini pia tutapunguza ukiukwaji wa haki kwa jamii. Swala la madai, kwa mfano manyanyaso ya watu kwenye ndoa, kwenye familia, masuala ya ardhi, migogoro, kesi za madai, watu wengi sana wanadhulumiana kwa sababu hawajui, wengine wanadhulumiwa kwa sababu hawajui haki. Lakini tuna wanasheria kama nyinyi, kwa hiyo ni muhimu sana kutumia fursa kama alizotumia Wajina hapa Bwana Onesmo Mathew David kuwaelimisha Watanzania. Mimi naamini kabisa kwa umri wake huu mdogo, kwa miaka 5 10 naye kuja atakuwa ni mwandishi mzuri sana na vitabu vyake vitaendelea kuimarika, kwa sababu uandishi ni swala la process, ni process. Leo unaandika kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, ukija kuandika kitabu cha 10 ukaangalia kile cha kwanza utaona kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu umekwenda. Lazima kwanza ujaribu, hakuna kitu ambacho kinawezekana kabla hujajaribu. Should be tried. Lazima jambo lifanyike ili uweze kuona unakosea wapi, unarekebisha, unasonga mbele. Kwa hiyo wengine msione kwamba kuandika vitabu ni jambo ngumu. Hapana, ni swala la maamuzi Linahitaji kutulia, linahitaji uwe na muda, lakini linahitaji usome, kwa sababu huwezi kuandika kama usomi. Maana yake nini? Kwamba Onesmo tumpongeze sana kwa sababu huwezi kuandika kitu ambacho hujasoma. Hilo jambo la msingi sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba ni kijana ambaye anasoma. Na nyinyi mlioko hapa nadhani mpate hiyo hari na hamu ya kuwa waandishi, kwa sababu itawasaidia msome. Na mkisoma, kwa sisi wanasheria ndio maana tunaitwa wasomi, utakuwa wakili, utakuwa mwanasheria mzuri, kwa sababu huwezi kuwa mwanasheria mzuri kama usomi. Maarifa yako kwenye vitabu, lakini pia maarifa yako kwenye maisha. Kwa hiyo ukichanganya yale unayopata kwenye vitabu na yale ambayo tunaishi huku mtaani, unaweza ukatengeneza vitu vizuri sana. Kwa hiyo kwa ufupi mimi niseme tu kwamba tumezindua kitabu hiki na nimpongeze sana Wajina Onesmo na kwa kazi hii ambayo amekuwa ameanzisha kuifanya, kuandika vitabu, lakini sio tu kuandika, amekuwa anatoa elimu kwenye vyombo mbalimbali vya TV, amekuwa akielimisha na kutoa misaada. Kwa sisi hatuna jingine zaidi ya kuwa na vijana kama hawa, kwa sababu ni vijana ambao wanakuja kushika vijiti vyetu baadaye kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu, kama watakuwa wameanza kujilea wakiwa hivi. Huwezi ukaja kuwa mtetezi mzuri wa haki za binadamu kama hujaanza kujiandaa vizuri ukiwa chuo kikuu. Sisi wengine tulianza kujiandaa vizuri tukifanya utetezi tukiwa shule ya msingi mpaka tukaja vyuo vikuu na leo tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo na nyinyi ambao mko hapa wanafunzi, kama unataka kufanya hii kazi ni lazima uanze kujinoa ukiwa vyuo vikuu. Na nimekuwa nikiwaambia wanafunzi muda wote kwamba lazima uanze kujinoa ukiwa chuo kikuu kwa kile ambacho unataka kuja kukifanya baadaye mtaani. Kama wewe ni mwanasiasa, basi anza kufanya siasa ukiwa chuo kikuu. Kama wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, anza kutetea haki za binadamu, na baadaye ukitoka lazima tutapata njia ambayo ni sahihi. Na ndio maana leo tuko na Onesmo hapa, tunaendelea kumlea kuhakikisha kwamba ndoto yake hii ya kuwa mwandishi wa vitabu vya haki na sheria inaendelea kukua na atakuja kuwa mwandishi mzuri hapo mbeleni. Kwa ufupi mimi nitakie Onesmo kila laheri kwa kazi hii. Tunategemea kuona vitabu vingine vingi, lakini tunategemea kuona na wengine wengi zaidi wakiwa na moyo na hari ya kutoa vitabu vya elimu kwa Watanzania wengi. Asante.
Kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Onesmo Matthew Daudi. Mimi ni mwanasheria lakini pia ni mwandishi wa vitabu ambavyo vinahusika na masuala ya haki za binadamu. Leo hii nimepata nafasi ya kuweza kuzindua kitabu changu ambacho kinaitwa Tanzania na Sheria, na ni kitabu ambacho kinaenda kugusa maslahi mapana ya jamii, kwa sababu tunavyotambua kwamba jamii yetu sasa hivi ina changamoto ya uelewa wa sheria, na kitu ambacho kinapelekea jamii kutoelewa sheria ni ukosefu wa elimu. Kwa hiyo katika kitabu hiki nimetumia muda mwingi sana kutafuta na kuelewa kwamba jamii tunatakiwa tuifundishe kwa namna gani. Kwa hiyo kwa kuliona hili, nimeona niandae kitabu ambacho kitaenda kuleta impact nzuri, nikiwa na uongozi ambao ninamshukuru sana senior ambaye ni Onesmo Olengurumwa kwa kunilea katika ulinzi wa kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Lakini nimekuwa ni mtu ambaye natoa mchango mkubwa kwa kuwasaidia watu mbalimbali kuhusiana na changamoto za washirika wa haki za binadamu na kuwashauri pia na kuwatetea. Kwa hiyo leo hii ninapoleta kitabu changu ambacho kinaitwa Tanzania na Sheria, ni kitabu ambacho kina sura 6 na kimeenda kuelezea maswala mbalimbali ikiwemo mambo ya haki madai na haki jinai. Na unapogusia masuala ya haki madai ni kwamba watu wengi wanapata changamoto katika kutafuta haki zao ili waweze kupata haki zao katika vyombo husika. Wanapotaka kufungua mashauri wanakosa ile elimu. Kwa hiyo kupitia hiki kitabu kimeeleza wazi nini kifanyike au jamii ifanye nini ili iweze kutambua na kupata haki zake katika vyombo muhimu. Lakini pia kuna changamoto za haki jinai. Upande wa haki jinai, watu wengi wanapata changamoto wanapopatwa na makosa ya jinai. Kwa hiyo kupitia hiki kitabu kimegusia sana namna gani mwanajamii au Mtanzania ambaye yupo amekamatwa bila kuelewa haki zake za msingi, kwa sababu unapokamatwa lazima usomewe haki zako za msingi ili uweze kuendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki, nisiwe msemaji sana, ninaialika jamii kwamba kitabu cha Tanzania na Sheria sio kitabu cha wanasheria tu, bali ni kwa jamii nzima ya Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha wakisome ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia kesho na kesho kutwa. Na hii nimeandika kwa sababu nitaacha legacy leo, kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kizazi ambacho tunacho kwa dunia ya leo. Kwa hiyo niwashauri ndugu zangu waliokuja hapa, niwashukuru.
Na niendelee tu kuwaombea kwa sababu kuna waandishi wa habari wamekuja, najua nao silaha zao zikatumike kuweza kuielimisha jamii kupitia kitabu hiki ambacho nimekiandaa leo. Najua nimetumia muda mwingi sana kuandaa, lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuitengeneze jamii ambayo inauelewa mzuri wa sheria na kupata haki zao katika mazingira yaliyo sahihi. Napenda kuwashukuru sana na asanteni sana.
Asante sana Onesmo Mathew.